Jumapili ya tarehe 19 mwezi huu wa 11 pale Mlimani City palitolewa tuzo za Magic Vibes au Magic Vibes Awards ambazo zilijumuisha waigizaji, wasanii wa muziki na wengine kutoka Afrika Mashariki. Na bahati mbaya ni kwamba tuzo ambazo wameziorodhesha hapa na washindi ni chache tu, ikiwemo S2Kizzy ambaye ameshinda producer wa mwaka, Rosa Ree rapper bora wa kike, kuna Zuchu ambaye ameshinda kipengele cha Best R&B and Pop Artist, lakini pia kundi la Navy Kenzo limeshinda tuzo ya Best Group. Mshindi mkubwa zaidi wa usiku huo alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye amezionyesha tuzo zake tatu alizoshinda usiku huo. Best East African Live Act, nyingine ni King of the East African, sijui inamalizikia vipi, lakini ni kipengele kinachosomeka kwenye tuzo hiyo. Lakini nyingine ni Vibe Entrepreneurship ambayo hii inahusiana na uwekezaji na ujasiriamali. Kwa hiyo ni tuzo tatu ambazo ameshinda usiku huo wa Jumapili, na kuonesha kwamba hiki sio kitu kidogo, amezichukua video na kuweka kwenye Insta story tuzo zake tatu, na vile vile akaonesha namna zilivyokaa katika ile sehemu ambayo anahifadhi tuzo zake ambazo amewahi kushinda katika career yake. Kwa hiyo usiku huo pia naye alipiga hat-trick kwa kuchukua tuzo tatu kwa mpigo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.